Somo letu mchana wa leo litasema kwa nini hatujitambui na tunacheza na dunia? Kwa nini? Kwa nini hatujitambui na tunacheza na dunia? Tuombe. Takatifu, Muumbaji wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa kutuleta tena siku ya leo. Lakini pia asante kwa ajili ya vipaza sauti ambavyo vinasikika kwa mbali kwa wale wanaosikia. Tunaamini kabisa unatamani kuzungumza nasi. Tusamee dhambi, makosa na maovu yetu na uzungumze nasi tena. Tumia kinywa changu kama spika, lakini Roho yako Mtakatifu akanene nasi tu tayari kusikia. Twaomba kwa jina la Yesu, amina. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, somo letu linasema kwa nini hatujitambui na tunacheza na dunia. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103 ambaye tumeisoma, ameisoma aliyosoma fungu kuu, Zaburi ya 103 ule mstari wa 8. Ukisoma Biblia yako vizuri itakueleza vizuri ni kwa nini hatujitambui na tunacheza na dunia. Zaburi, fungua Biblia yako usome. Zaburi 103 mstari wa 8 anasemaje? Bwana anasema, Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Wapendwa, kutokana na kwamba Mungu wetu amejaa huruma na neema na haoni hasira haraka na ni mwingi wa fadhili, kutokana na hilo wapendwa, wengi wetu tumejisahau, hatujitambui vizuri, tumeendelea kucheza na dunia. Wengi wetu tumeendelea kuwa wazinzi, wengi wetu tumeendelea kuwa waongo, wengi wetu tumeendelea kuwa walevi, wengi wetu tumeendelea kuwa wasengenyaji, kwa sababu Mungu wetu ni mwingi wa huruma na neema. Ingelikuwa kipindi cha nyuma, wapendwa, ukisoma Biblia yako vizuri, enzi za nyuma, kina Anania na Safira walipomwasi Mungu, pale pale walikufa. Walikufa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ameendelea kuwa mwingi wa huruma na neema, tumejisahau, hatujitambui, tumeendelea kucheza na dunia wakati tayari tuko ndani ya kipindi cha hukumu ya Mungu, lakini tumejisahau. Mchana wa leo Bwana anatamani mimi na wewe tujitambue, tuache kucheza na dunia. Hata pamoja na kwamba Mungu wetu ni mwingi wa huruma na neema na hana hasira ya haraka, usicheze na dunia. Jitambue. Jitambue mchana wa leo. Siku zote wapendwa, kwa sababu Mungu ni mwingi wa huruma na neema, ameturuzuku. Wengi wetu tuna nyumba, tuna kazi nzuri, tuna mishahara minono, tuna afya njema, tuna familia tulivu ambazo hazina mgogoro wa mara kwa mara. Wengi wetu uchumi wetu uko vizuri, tunakula asubuhi, mchana na jioni. Mungu wetu ni mwingi wa huruma na neema, anatukirimu vyote hivyo. Ndio, ni mwingi wa huruma na neema. Anakuruhusu wakati mwingine unachangia kanisani, anakuruhusu wakati mwingine unaleta zaka kilema kanisani, anakuruhusu unatoa sadaka za ujenzi, anakuruhusu. Anaturuhusu tunakwenda tunagawa vijizuu. Anaendelea kuturehemu tunakula na kushiba. Anaendelea kuturehemu tunavaa vizuri kama hivi tulivyovaa vizuri Sabato ya leo. Tunavaa vizuri. Wengi wetu tumesahau msamiati wa shida, tumesahau msamiati wa dhiki, tumesahau msamiati wa mateso na kadhalika. Tumesahau kwa sababu Mungu wetu Wetu ni mwingi wa huruma, anaturehemu, na misamiati hii tumeisahau. Tumesahau. Unapobarikiwa kiasi hicho, je, unafikiri ni kwamba umefanya vizuri sana? Unafikiri ni kwamba umefanya vizuri sana ndio maana Mungu anakurehemu namna hiyo? Ama je, unafikiri kwamba Mungu amekuwa radhi sana na matendo yako unayoyatenda? Ndio maana unakula na kushiba? Ndio maana una mshahara mzuri? Unafikiri Mungu amekuwa radhi sana na wewe mchana wa leo? Unafikiri nini? Unafikiri nini? Mungu wetu amejaa huruma na neema, ni mwingi wa fadhili, hana hasira za haraka, kitu ambacho kimeendelea kutufanya sisi kusahau, kujisahau na kutokujitambua vizuri kwa sababu ya wingi wa rehema zake kwetu. Warumi 2 mstari wa 4. Warumi 2 mstari wa 4 anasema, au waudharau wingi wa neema, wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Wapendwa, wema wa Mungu, ukimwona Mungu anaendelea kukurehemu, ukimwona Mungu anaendelea kukuvumilia, ni kwamba angalau anakufanyia hivyo ili akuvute urudi kwenye akili yako, ujitambue, uache kucheza na dunia. Ndio maana ameendelea kukuvumilia. Ndio maana unaendelea kuingia baa lakini bado ukingali hai. Ndio maana bado una michepuko lakini bado ukingali hai. Anaendelea kukuvumilia ili angalau ujitambue, ujitambue, uache kucheza na dunia. Usiudharau wingi wa wema wa Mungu anaokupatia, usiudharau. Mchana wa leo jikumbushe wewe na mimi, tusiudharau wingi wa wema ambao Mungu ametupatia. Amekupatia afya, amekupatia familia nzuri. Usiudharau wingi wa wema wake kwako, usidharau. Jitambue alafu umche Mungu kikamilifu. Jitambue mchana wa leo. Uko wapi moto wako wa kiroho uliokuwa nao ulipoamini ama ulipomfahamu Mungu? Ukijitathmini unajionaje? Siku ile ulimfahamu Mungu mara ya kwanza na leo jinsi ulivyo, ukoje? Unajionaje? Ulipomfahamu Mungu mara ya kwanza ulikuwa unaomba kila wakati. Je, sasa unaomba kila wakati? Uko wapi moto uliokuwa nao ulipoamini, ulipoanza kumfahamu Yesu? Mwamko uliokuwa nao wa kuongoa roho uko wapi? Ulikuwa kila ukimwona mtu unamweleza habari za Yesu. Leo je, uko wapi mwamko huo uliokuwa nao? Mbona leo umekuwa baridi? Umekuwa mkosoaji wa mara kwa mara, umekuwa mkatili, umekuwa jeuri, umekuwa mtu asiyeheshimu mambo matakatifu. Ibada inaweza kawa inaendelea ndani, wewe nje unapiga gumzo. Uko wapi Ukristo wako ule wa kwanza uliomfahamu Yesu kwa mara ya kwanza? Uko wapi? Ibada inaweza ikawa inaendelea alafu wewe uko katikati unasengenya, ama wewe uko katikati unacheza. Tunaambiwa simama uombe, wewe usimami kuomba, umekaa. Uko wapi Ukristo wako ule wa mwanzo? Je, unaudharau wema wa Mungu? Je, unaudharau uvumilivu wa Mungu? Umejisahau, unacheza na dunia, unacheza na dunia.
Wengi wetu leo tunapuuza mambo matakatifu, tunapuuza. Na ndio maana unaona tunahubiri hapa, tunaifunua Biblia. Biblia inasema Sabato takatifu ni siku ya Sabato, ni siku ya Jumamosi, ni siku baada ya maandalio, inawekwa wazi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa uvumilivu, mtu bado anaendelea kucheza na dunia, anashindwa kuja kumwabudu Mungu, anajisahau. Anajisahau. Mchana wa leo Mungu anazungumza nasi. Mchana wa leo Mungu anatukumbusha ili tuache kujisahau, tujitambue, tujitambue. Na tusiudharau wema wa Mungu. Tusidharau wema wa Mungu. Tusiudharau uvumilivu wake alafu tukacheza na dunia. Vipi ndoa yako ina hali gani? Ndoa yako ina hali gani? Je, zaka yako unayoleta kanisani ni kamilifu? Mungu amekuwa mwema kiasi kwamba watu wanaleta zaka kilema. Watu wanamwibia Mungu, wengine hata hawaleti zaka kabisa. Wengine hawarudishi sadaka kwa sababu wema wa Mungu umekuwa mwingi. Wema wa Mungu umekuwa mwingi kwetu. Nimewaambia mwanzoni, ingelikuwa kipindi cha Anania na Safira, nadhani wengi wetu tungelikuwa tulishakufa. Maana kwa sababu ya wema wa Mungu tumekula zaka nyingi. Kwa sababu wema wa Mungu tumekuwa wazinzi. Kwa sababu ya wema wa Mungu tumekuwa wasengenyaji. Kwa sababu ya wema wa Mungu tumekuwa wahuni wa kutupa. Kwa sababu ya wema wa Mungu. Wengine wamekuwa walevi kwa sababu wema wa Mungu na uvumilivu wake. Na wanaona kana kwamba wako salama. Wapendwa, Mungu anatukumbusha. Je, tunaitunza Sabato kikamilifu? Ulipoanza kuamini, ulikuwa unaitunza Sabato kikamilifu? Ikifika Ijumaa jioni jua linatua, umetulia na familia yako, unafanya ibada, unaomba, unamshangilia Bwana. Je, leo? Je, leo? Wema wa Mungu umezidi kiasi kwamba hata ufanye ibada Sabato inapoingia ama usifanye, kwako yote ni sawa. Ulete zaka kamili usilete, kwako yote ni sawa. Maana wema wa Mungu umekuwa mwingi na umeudharau, unaona ni kawaida. Unaona ni kawaida. Mungu anasema nasi. Mungu anasema nasi mchana wa leo katika kitabu cha Ufunuo 2. Fungua Biblia yako mpendwa, katika Ufunuo 2, Ufunuo 2 mstari wa 5. Bwana anazungumza nasi. Ufunuo 2 mstari wa 5, Mungu anatuambia nini mchana wa leo? Anazungumza na mimi, anazungumza na wewe, anazungumza na wewe ukiwa uko mbali unasikiliza, ukiwa kwenye kibaraza chako Mungu anazungumza na wewe, ukiwa hapa karibu katika viwanja hivi Mungu anazungumza na wewe. Fungua Ufunuo. Ufunuo 2 mstari wa 5, Mungu anatuambia nini? Bwana anasema hivi katika neno lake, anasema basi, anasema basi mpendwa, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka mchana wa leo ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Wapendwa, Bwana anatupatia nafasi ya pili mchana wa leo. Mungu anakupatia wewe na mimi nafasi ya pili. Anatukumbusha, kumbuka ni wapi ulipolegea. Kumbuka ni wapi ulipoacha kurudisha zaka. Kumbuka ni wapi ulipoanza kudanganya. Kumbuka ni wapi ulipoanza kuingia kuanza kunywa pombe kabia kamoja. Kumbuka ni wapi. Kumbuka ni wapi ulipoanza kukaa mezani na kuanza kuwasengenya jirani zako. Kumbuka ni wapi. Alafu baada ya kukumbuka anakuambia ukatubu, ukatubu mchana wa leo. Bwana anatuambia kumbuka.
Alafu ukishakumbuka ukatubu. Kumbuka wapendwa, ni mara ngapi watu waliambiwa rudini kwenye ibada alafu ukurudi. Kumbuka ni mara ngapi tulisema tuna mikutano alafu ukuja, alafu ukatubu. Alafu ukatubu. Kumbuka ni wapi ambapo ulisaliti ndoa yako. Kumbuka ni wapi ulipoisaliti ndoa yako, alafu ukatubu mchana wa leo. Lakini pia kumbuka ni wapi ama ni mara ngapi ulipuuza mambo matakatifu. Ni wapi ulipuuza mambo matakatifu, alafu ukatubu mchana wa leo. Kumbuka. Kumbuka ni mara ngapi umekuwa na hasira. Ni mara ngapi umekuwa na hasira mpaka zikakupelekea kufanya dhambi. Lakini mchana wa leo kumbuka ni wangapi umewakosea. Kuna wengine wetu hawasalimiani, lakini wamo ndani ya kanisa la Mungu. Hamsalimi jirani yako, unamwangalia kwa jicho baya. Kumbuka ni wapi ulipokosea ukatubu mchana wa leo. Bwana anatuita, anatupatia nafasi ya pili ili mimi na wewe tukumbuke tukatubu. Anatuonya, anatuambia usipotubu rafiki mchana wa leo, atakiondoa kinara chako, atakiondoa. Mimi natamani changu kisiondolewe, natamani changu kisiondolewe. Nitakimbia haraka nikatubu ili Bwana akanisamehe, asikiondoe kinara changu. Nakupendekezea mchana wa leo rafiki, nakupendekezea mshiriki mwenzangu, nakupendekezea mgeni uliyekuja katika viwanja hivi, nakupendekezea unayesikiliza kwa mbali kabisa kwamba kumbuka ni wapi ulipomwacha Bwana ukatubu. Nakupendekezea ukatubu mchana wa leo. Nikupe dakika chache moja utafakari. Tafakari, nitanyamaza kwa sekunde chache. Utafakari ni wapi ulipomwacha Bwana alafu ukatubu. Kila mmoja ajitafakari. Chekecha kichwa chako. Kama umsalimii mwenzio, mwambie Bwana nisamehe. Kama huwa unafanya umbea kanisani, mwambie Baba nisamehe. Kama huwa hujali mambo matakatifu, mwambie Baba nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mmoja amejitafakari. Kila mmoja amejitafakari mchana wa leo. Kila mmoja amejitafakari. Hata mimi nimejitafakari ni wapi nilipomwacha Bwana, lakini ukatubu. Ukatubu. Nimewaambia somo langu ni fupi kabisa. Nitatoa wito. Nitatoa wito. Mchana wa leo ni wangapi tena sasa hivi wamejitambua kama Isaya? Ni wangapi wamejitambua? Mchana wa leo ni wangapi wamejitambua kama Isaya? Isaya 6 mstari wa 5. Isaya 6 mstari wa 5. Tunapaswa kujitambua wapendwa. Isaya alipojitambua akasema, ndipo aliposema ole wangu, ole wangu. Natamani na wewe kama umejitambua mchana wa leo uliye ole, usome ole wangu. Wangapi wamejitambua kama Isaya mchana wa leo? Wangapi wamejitambua? Wangapi wanadai huruma na wema wa Mungu wafunike? Wangapi mchana wa leo wanaomba Bwana huruma yako na neema yako inifunike, nijitambue, nisicheze na dunia? Ni wangapi? Lakini ni wangapi mchana wa leo wanakiri kama Isaya, wanakiri kama Isaya kwamba Bwana achukue kaa la moto, Anasema ndipo aliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Na baada ya kujitambua na kutubu, mchana wa leo ni wangapi wanaomba rehema kama Isaya? Kama umetubu moyoni mwako, Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa haki, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma. Atatufanyia kama alivyomfanyia Isaya. Atatufanyia kama alivyomfanyia Isaya katika Isaya 6 mstari wa 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Fungu la 7, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Haleluya Bwana. Wapendwa, ukijitambua mchana wa leo, kama umejitafakari alafu ukaungama ukatubu, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Atamtuma malaika wake na kaa la moto, atakugusa na dhambi zako mchana wa leo zitafunikwa na uovu wako utaondolewa. Sema haleluya! Maana Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Ukiungama, Isaya alipoungama Bwana akampa rehema. Nawe mchana wa leo nafasi hiyo unayo, nafasi hiyo Bwana amekupatia. Ukiungama, ukitubu, ukamrejea Bwana, Mungu wetu ni mwaminifu. Atawatuma malaika zake mchana wa leo, watakugusa na dhambi yako itafunikwa na uovu wako utaondolewa. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, baada ya kuomba msamaha na baada ya Bwana kukufunika, kufunika dhambi zako na makosa yako, mchana wa leo ni wangapi wako tayari kwenda na kujihusisha? Ni wangapi wako tayari kwenda na kujihusisha? Mchana wa leo tutakuwa tunaondoka kwenda kugawa vijizuu. Wengi wetu tumekuwa hatujitambui, hatujali mambo matakatifu. Wapendwa, huu ndio utume tuliopewa na Mungu, kwamba enendeni, katika Mathayo, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Lakini wengi wetu tumejisahau. Tunapoalikwa kwamba njooni tukagawe vijizuu, njooni tukagawe vijizuu, tunajisahau. Lakini namshangilia Bwana, maana wengi wenu mmenyosha mikono kwamba mmeungama, mmetubu, na ninaamini Bwana amezifunika dhambi zenu na ameuondoa uovu wenu. Na kwa hiyo mchana wa leo mtakuwa tayari kujitoa na kwenda kujihusisha. Mtakuwa tayari kujitoa na kwenda kujihusisha. Mimi nimetambua wingi wa rehema za Mungu, nimetambua fadhili zake, nami nimekuja kujihusisha. Natamani na wewe utambue wingi wa rehema za Mungu, alafu uondoke ukajihusishe mchana wa leo. Nikukaribishe ukajihusishe. Nikukaribishe ukajihusishe. Wapendwa, mchana wa leo ninapomalizia, nitoe wito wa pekee. Kama umefanya uamuzi moyoni mwako, kama umefanya uamuzi wa dhati kabisa, na kama ndio kusudi lako kwamba unatamani kwenda kujihusisha, tayari moyoni mwako umeungama na dhambi zako zimefunikwa, simama. Kama kuna mwingine yoyote, usione aibu. Ukiona aibu, Kristo naye atakuonea aibu mbele za Mungu. Njoo Yesu asikuonee aibu. Karibu ndugu yangu, karibu kijana, karibu mama mwenzangu. Mungu anakuita mchana wa leo. Tunapokwenda kupata ombi la mwisho mchana wa leo, tunapokwenda kupata ombi la mwisho, Bwana anakuita. Hata wale ambao mpo darasa la ubatizo, kama ulikuwa tayari upo darasa la ubatizo, karibu mbele, Bwana anakuita Ili ubatizo unapokaribia hivi karibuni, nawe uwe miongoni mwa wale watakaobatizwa. Karibuni wale mlio katika darasa la ubatizo. Mungu anasema nanyi mchana wa leo. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana unapokuja. Karibuni wale ambao mpo katika darasa la ubatizo. Mungu anawaita mchana wa leo. Tutakuwa na ubatizo mkubwa. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki dada. Mungu akubariki. Unapomkiri mbele za watu, naye atakukiri mbele za Baba wa mbinguni. Atakuandika katika kitabu cha uzima na jina lako halitaondolewa. Jina lako halitaondolewa. Mungu wetu ni mwaminifu. Nimkaribishe Pastor Semba anapokwenda kutuweka mikononi mwa Bwana.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno lako mchana wa leo. Wingi wa rehema na fadhili zako katika kungojea kwetu kurejea kwako. Wakati mwingine unatufanya tudhani ya kwamba tuko vizuri kwako, tunapotanga mbali na dunia hii pasipo kufahamu ya kwamba dunia hii inaondoka na yote yaliyopo yatapita, na wewe na neno lako vyadumu hata milele. Hii imeendelea kufanya maisha yetu kuzidi katika uovu bila kufahamu ya kwamba ni fadhili zako na rehema zako ni nyingi kwa kila mwanadamu. Tukinywa pombe bado unatutunza. Tukiendelea katika uvutaji bado unatunza afya zetu. Tukiendelea katika ufisadi unatuhifadhi sisi na familia. Hata pale tunaposema hakuna Mungu, unatupatia mahitaji yetu kila siku. Ndio maana unaangaza jua kwa wema na waovu. Unapoleta mvua hata mashamba wanaokupa kisogo yanaroa maji. Unaongoza kutoka kwetu na katika safari na uturudisha tena salama. Na wewe umeendelea Mungu katika wingi wa rehema na fadhili zako. Na hii imefanya wengi tusistuke, si kwa sababu unatia moyo kutenda kwetu na kuenda mbali nawe, ila ni kwa kutojua wingi wa rehema na fadhili zako. Bado unapotuita mchana na jioni na usiku, hata tafakari tukiwa tumelala, tunasahau ni wingi wa rehema zako, wema wako unapotuita tupate kutubu. Mchana huu wa leo umetuamsha tena. Huu ni wema wako katika toba ya dhati, unatuvuta tuweze kurejea kwako. Tumesimama kwa sababu tumetambua kama ilivyokuwa kwa Isaya, alivyoona dhambi na makosa na uovu na hitaji lake kuu la kutakaswa, sauti yake ilisikika masikioni mwako, na kwa kuwa ni mapenzi yako ulimtakasa. Nasi tumesimama kwa miguu yetu tukihitaji utakaso kutoka kwako, ili utupatie nguvu tena, kachochee nafasi ya kuendelea kuwa mbele zako daima. Tumesimama hivi, uendelee kututhibitisha umetupokea na kwamba umetusamehe, na hivyo tupatie moyo usio na majuto kwa sababu ya toba na maungamo ya dhati ambao wema wako umetuongoza kuyafanya mchana wa leo. Bado umeita wito kwa ajili ya ubatizo, na watoto wako wameisikia sauti yako, wamekunjia wewe kwa sababu wewe ndiye Mungu wao. Wamefunguliwa fursa hii ambayo walitamani kuwa nayo, na wako wengine ambao wako kwa mbali, mioyoni mwao wameonyesha shauku. Wengine wakiwa hapa kwenye mikutano, huenda wamekosa ujasiri tu wa kuchukua hatua. Wajalie Mungu wetu, kwa kuwa bado ni mchana. Fursa hizi zinazotokea kwetu ni wema wako unaotuvuta tuweze kutubu. Wapokee kwa kuwa ni ahadi ya neno lako, ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Na kwa mkono wako ukatembee naye, kwa kuwa na matumaini ya kuja kwako upesi.
anapojihusisha kwa ajili ya rehema kwa watoto wako. Endelea kuita wito huu na kuwatumia watoto wako katika vinywa vyao, na utusaidie kufanya maamuzi sahihi kwa wakati huu ulio sahihi. Tupatie tafakari hata wakati wa mapumziko ya mchana, ukituamsha siku zote kujua na kusikia mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.